Kwanza huyu mchawi, yaani ukisha kumzushia mwenzio mtu kifo hakosi kuwa mchawi.
Umeona eh? Mm. Ndio. Ndio.
Na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio.
Hiyo ndio mauti ya pili.
Ndio.
Rudi utubu kwa Mbarikiwa kwa bidii ile ile uliokuwa unatoa klipu kwa nguvu, kwa spidi, klipu nyingi kwa siku. Tumia bidii ile ile kutubu, uje nikuongoze sala ya toba kwa sababu haujaokoka. Navunja kongwa la utumwa. Yes, haleluya.
Amen, amen.
Jana tarehe 1 waongo wamekuwa wametenda dhambi waziwazi, ati ni sikukuu ya wajinga, ndio siku ambayo wao huwa wanasema ni siku ya kuwadanganya watu.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kuna bwana mdogo moja anaitwa Emmanuel Ezekiel, ashawahi kumgusa mzee wetu Mbarikiwa na kumcharukia sana, yani kumshinikizia sana wale watu wa mamlaka, shinikiza ule umoja wao wa CPCT kwamba wamshtaki Mbarikiwa wamfunge.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Yani alikuwa na shinikiza sana mzee wetu afungwe, na kweli alifungwa.
Ndio.
Inawezekana kwa mashinikizo yake alifanya bidii sana. Sasa masihi wa Mungu ni masihi wa Mungu.
Ndio.
Mungu anasema ole wake atakayemgusa masihi wa Bwana. Yaani ukimgusa masihi wa Mungu wewe utegemee kupoteana milele.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huyu kiumbe bwana jana tarehe 1 amezusha kifo cha Mwalimu Mwakasege.
Mwakasege.
Kasema bahati mbaya sana Mwakasege kapata ajali akiwa anatoka Arusha kuelekea kapata ajali mbaya sana, kwa hiyo kapata mauti
Naam. Babati. Na amezusha kwenye nini yani?
kwenye mtandao wa Facebook, yani alirusha kwenye page yake ya Facebook.
Ah, kwenye page yake ya Facebook.
Kaandika pale kwamba Mwakasege kafariki.
Ndio.
Lakini baadaye akaja kuja kuomba radhi kwamba anawaomba radhi wajinga wote.
Wajinga wote.
Kwamba hakutegemea wajinga kama wangekwazika kiasi hiko.
Wajinga.
Sasa huyu bwana mdogo kinachonsikitisha ameitumia hiyo siku kufanya dhambi.
Ndio.
Sasa Biblia inasema hivi katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8.
Ndio.
Anasemaje hapo? Anasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo ndio mauti ya pili.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu bwana mdogo ameangukia kwenye hili neno la waongo wote. Najua ukishakuwa mwongo haya mengine haya huwezi kukosa.
Alafu sasa bahati mbaya ameongopa, alafu sisi tuliyeshtuka kuwa huyu mtu mbona ameongopa, ametuita sisi ni wajinga.
Huwezi kukosa. Eti sikutegemea kama wajinga mngekwazika. Yaani dhambi ni kufanya jambo lolote ambalo utamuumiza mtu mwingine.
Ndio, ndio.
Sasa kitendo cha kuzusha Mwalimu Mwakasege kafariki, kuna wengine tumeumia kwamba mwalimu amekufa.
Aise.
Imekuwaje? Tumepata mshtuko kwenye mioyo yetu.
Ndio. Ndio.
Katutendea dhambi, kamtendea na Mungu dhambi.
Kwanza kweli yani vipo vya kumzushia mtu
Kifo.
ila sio kifo baba.
Yaani kuzusha kifo, yani na maana wewe umepitiliza mipaka sana.
He. Yani kifo ni kitu kingine. Yani ni sawa na mtu yani kuja tu na upanga. Alafu anaanza kukutishia kukuua. Wewe umeona eh?
Kwanza huyu mchawi. Yaani ukisha kumzushia mwenzio mtu kifo, hakosi kuwa mchawi.
Mm. Ndio.
Kwa sababu wanasema bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabudu sanamu na waongo wote.
Ndio. Ndio. Mm.
Huyu kwanza ni mchawi kumzushia mtu mwingine kifo.
Umeona eh?
Sehemu yake ni katika ziwa la moto, hii moto na kiberiti.
Ndio.
Anasema ndio mauti ya pili.
Mm.
Kwa hiyo Emmanuel Ezekiel, radhi yako hatujaipokea, toba yako hatujaipokea, kwa sababu kwanza umezidi kututukana. Unawaambia sisi wajinga kwamba yani Mungu na sisi wote ni wajinga maana yake.
Wajinga. Ah, yani kwanza mtafsiri, kwani mjinga ni mtu wa aina gani?
Mjinga ni mtu ambaye anakuwa haelewi kitu.
Haelewi kitu.
Ila akieleweshwa anaweza kaelewa. Mjinga. Sasa Emmanuel Ezekiel amemfanya Mungu aliyemdanganya kwamba ni mwongo. Kwamba Mungu naye atakuwa alishtuka na ile taifa kwamba mtoto wangu Mwakasege amekufa, kashushwa.
Mm. Mm.
Ina maana amemfanya Mungu kuwa mjinga na sisi wanadamu kuwa ni wajinga.
Mm.
Kwa hiyo wote sisi ametuunganisha kuwa ni wajinga. Huyu bwana haya tunaweza kusema ni matokeo ya kumgusa masihi wa Mungu.
Kwa kweli.
Yaani kitendo cha kumgusa Mbarikiwa Na kuchochea kufungwa gerezani, kumuumiza moyo, kumkumbusha machungu ya mateso.
Naam.
Hayo ndio matokeo yake. Katika reli ashapotea na asitegemee kuja kuinuka tena kwa wakati wowote, isipokuwa aamue kuokoka kweli kweli. Tena ikiwezekana aende akalelewe na Mbarikiwa, tena akatubu toba kubwa sana kwa Mbarikiwa, kwa sababu kumgusa masihi wa Mungu hawezi kubaki salama.
Ndio.
Sasa jambo ambalo unakuwa unajiuliza, huyu bwana mdogo kama ni mtumishi wa Mungu, unapata wapi ujasiri wa kudanganya? Alafu wewe unajiita ni mhubiri.
Kwa kweli je,
Unapata wapi ujasiri wa kudanganya?
ina maana huko kanisani kwenu, kanisani kwako huwaga unafundisha nini?
Yaani unafundisha nini? Yaani
Kama wewe tu ambaye ndo kichwa ambacho yani wewe kwa sababu ni mchungaji unaichunga watu wenye akili zao.
ndio mchungaji.
Ina maana kanisani kwako huko huwaga haukatazi mtu kudanganya. Kwa sababu kama yeye tu amelirahisisha tu kawaida, alafu sasa mwisho wa siku anavyoomba tena ni nani toba, akawa ana
Anaendelea kuwakwaza watu.
kwa yani naomba wote wajinga mnisamee kwa sababu sikujua.
Sikujua kama wajinga mngekwazika kiasi hicho. Sasa huyu jamaa, huyu bwana mdogo, yani kwenye kundi la watumishi wa Mungu tunamtoa. Anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu hata mbuzi ni mtumishi wa Mungu. Katika Zaburi 119 mahali pale anasema vitu vyote ni vitumishi vyako. Hata panya, kobe, mbuzi, kila kitu ni mtumishi wa Mungu.
Wote.
Kwa hiyo naye tunamweka kwenye hilo kundi.
Naam.
Anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu kwa kundi hilo, kwamba vitu vyote ni vitumishi vya Mungu.
Naam.
Lakini kama ni mchungaji wa watu wa Mungu, hapana. Usije ukasoma tena Biblia mpaka utubu inavyotakiwa kutubu.
Huyu.
Na ujionyeshe kwamba yani ana hasara kubwa sana, kwa sababu sehemu yake ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Yaani mko kwenye mauti ya pili. Haya ni matokeo ya kumgusa masihi wa Bwana. Tunakuonea huruma sana bwana mdogo Emmanuel Ezekiel, kwa sababu watu wa mfano wako, yani wewe umekuwa kielelezo ili kwa watu wengine waje kuwa na adabu unapokuwa unapambana na masihi wa Mungu Mbarikiwa.
Na naam. Naam.
Wewe unajua katika saa usiodhani utaishia kwenye mikono ya shetani milele.
Ndio. Ndio.
Rudi utubu kwa Mbarikiwa kwa bidii ile ile uliokuwa unatoa klipu kwa nguvu, kwa spidi, klipu nyingi kwa siku. Tumia bidii ile ile kutubu kwa Mbarikiwa ili aweze kukusamehe ikiwa ataona Mungu ataona vema kusamehewa. Sababu hakuna kosa lisilosameheka, ila inategemea na moyo wa kutubu.
Naam.
Lakini kama unakuja kutubu kinafiki hivi kwamba sikutegemea wajinga mngekwazika, hiyo sio toba, haiwezi kuwa toba. Tunakuonea huruma sana bwana mdogo. Mungu akusaidie, akusaidie sana.
Sana.
Uje nikuongoze sala ya toba kwa sababu haujaokoka. Hizi ni sauti za watoto wa mtu aliye kutoka gerezani.
Naam.
Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
Ndio.
Mahali palipoparuzwa papige msasa panyoke.
Ndio.
Bwana Emmanuel Ezekiel, zinyoshe njia zako, zibadilishe njia zako, maana Bwana yuko karibu sana na kuja. Atakulipa sawa sana hayo unayoyatenda.
Naam.
Hii ndio maana neno Maranatha.
Naam.